Iliyotoka wizarani ambayo wao waliona haitoshi, lakini wakaanza kutekeleza ujenzi na halmashauri ikaongeza milioni 166 katika ile milioni 500, na milioni 166 iliongezwa baada ya milioni 71 kurudi hazina, kwa sababu fedha ilikaa benki mpaka muda wa mwaka wa fedha ukaisha. Kwa hiyo ikawa imebaki milioni 71 ikarudi hazina, kwa hiyo wakaongeza milioni 166. Lakini pia katika mchanganuo huo wote tuliotoa hapo mpaka leo tunakuja kuanzia mwaka 2013 na hizo za mwaka jana milioni 500 mpaka sasa majengo kwanza hayo matatu tu ambayo yalitengewa milioni 500 hayajakamilika. 2013, 2014 pesa ilitolewa kwa ajili ya kujenga OPD ambao milioni 140, ambao kwa tathmini ya haraka haraka OPD ina maana ingekuwa imekamilika, lakini haikukamilika. Milioni 500 ikatolewa mwaka jana na pia ujenzi huo wa majengo matatu hayakukamilika. Lakini kwa tathmini ya haraka haraka watu wa wizara walitenga ile milioni 500 kwa mchanganuo kwamba kichomea taka kigharimu milioni 30, maabara igharimu milioni 204 na OPD itagharimu milioni 265. Sasa Mwenge wa Uhuru umeona kwamba ile milioni 500 ilikuwa na uwezo wa kukamilisha hayo majengo matatu, lakini mpaka tunapoongea sasa na majengo hayo matatu hayajakamilika, na ujenzi huu umeongezewa tena bilioni 1 kwa ajili ya majengo mengine ambayo tumeyatembelea yanayoendelea na ujenzi. Sasa kwa ufafanuzi huo niliotoa, Mwenge wa Uhuru unaona kwamba thamani ya fedha iliyotumika hapa haiendani na ujenzi, kwa sababu maeneo mengi hayajakamilika na pesa ilitolewa toka siku nyingi. Lakini pia summary ya hiyo milioni 140 na milioni 500 iliyotolewa awali, summary yake haipo na haieleweki. Lakini pia kuna pesa iliyotoka halmashauri kama nilivyosema milioni 166, na yenyewe hatujaiona kwenye makaratasi kwamba ilikuja kwa ajili ya kufanyia kitu gani. Sasa ndugu zangu, tunaendelea kusema kwamba katika usimamiaji wa miradi hii lazima tuwe makini, kwa sababu fedha ya Watanzania inatumika na serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inajitahidi kuhakikisha kwamba tunapata hizi huduma muhimu. Sasa sisi viongozi ambao ni wasimamiaji wa miradi hii tunatakiwa kusimamia kwa umakini na kwa weledi na kuweka nyaraka vizuri, lakini pia kuangalia thamani ile ya fedha iendane basi na mradi ule. Sasa mpaka sasa hamna kilichokamilika, na hapo kuna zaidi ya milioni 806 ambayo ilitolewa awali, tukiacha hapo ile bilioni 1 ambayo inaendelea kujenga majengo mengine. Basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kusema hayo mafupi na kwa kasoro hizo ambazo tumeziona, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru hautaweka jiwe la msingi katika mradi huu, na nimuombe mtu wa TAKUKURU asogee hapa. Muhusika wa TAKUKURU nitamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya baadhi ya nyaraka ambazo zitasaidia kuanza kufanya uchunguzi. Nyaraka hizi utatoa kopi, utatupatia na sisi kopi jioni kwa ajili ya kuendelea kubaki na kumbukumbu. Ufanyike uchunguzi kwanza wa milioni 140 zilizotolewa 2013 2014 ambazo zilielekeza kujenga OPD. Awamu nyingine ikaja milioni 500 kwa ajili ya kujenga OPD, maabara pamoja na kichomea taka zichunguzwe. Lakini pia bilioni 1 ambayo imetolewa kwa ajili ya kuendeleza tena mradi huu. Vichunguzwe hivyo katika makundi hayo matatu ya fedha zilizotolewa kwa awamu hizo tatu, kwa sababu Mwenge wa Uhuru haujaona thamani ya fedha ilivyosimamiwa katika mradi huu. Na kuna milioni 166 ambayo ilitolewa na halmashauri pia hapa. Mkabidhi mtu wa TAKUKURU, atatoa kopi. Hizi zitamsaidia katika uchunguzi wa Hizo fedha zote ziko katika makundi na maana manne sasa: milioni 140, milioni 500, milioni 166 na milioni 1. Na uchunguzi ugawanye katika hayo makundi manne ya matumizi ya fedha. Na ni matumaini kwamba Mwenge wa Uhuru kabla haujaondoka katika mkoa wa Tabora tutapata mrejesho wa nini kilichoanza kufanyika, kwa sababu tunajua kazi ni kubwa, haiwezi kukamilika kwa muda huu mchache, lakini tutapata walau mwanzo wa kazi ya kilichoanza kufanyika. Tunaomba hilo lianze kufanyiwa kazi kuanzia muda huu. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru hautaweka jiwe la msingi na tayari tuko kuendelea na ratiba inayofuata.
Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru upo hapa katika kiwanda hiki ambacho ni kiwanda cha kuchakata asali na ni kiwanda cha vijana ambao walianza mwaka juzi tu wakajiunda kama vijana wako 7, wakaamua kuwa wajasiriamali kufanya kazi hii ya kuchakata asali. Kwanza kabisa niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini pia tunapata somo kwa sisi vijana wengine kwamba tusikae tukabweteka. Kazi za kufanya zipo, ni kuwa mbunifu tu. Ujasiriamali huko aina tofauti. Vijana hawa walianza taratibu na hatimaye wakapata mkopo wa halmashauri, ingawa bado wana changamoto mbili tatu za mashine, lakini ni matumaini kwamba kwa mwendelezo huu kiwanda hiki kitakuwa kikubwa na kitakuwa cha kitaifa na kimataifa.
Piga makofi mengi, asante sana.
Basi ndugu zangu tulioko hapa ndani, tulioingia wachache, tumeona utaalamu mkubwa unaofanyika, na hii yote ni kwa sababu ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA.
Wamekagua miradi mbalimbali, miradi kama mitano imekaguliwa, na mimi nawapongeza sana wale wote ambao walikuwa wanasimamia miradi hiyo. Lakini kama mwakilishi, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, huu mradi wa mwisho umeniuma sana. Lazima niseme kama mwakilishi wa jimbo la Tabora mjini, mradi wa mwisho na dosari, mradi wa mwisho haukufunguliwa. Na mimi kiongozi wa Mwenge nikwambie, imeniuma zaidi. Fedha zile niliomba mimi bungeni, nilianza kuomba hiyo milioni 500 nikapewa. Wale mnaokumbuka alivyokuja Waziri Jafo akasema Mwakasaka mbunge wenu anaendelea kutubana, tumemwahidi bilioni 1 nayo tutaleta kwenye hospitali ya wilaya. Sasa leo wataalamu tena, kiongozi wa mbio za Mwenge, umenifurahisha sana kuita TAKUKURU. Wataalamu wametuangusha, wataalamu wametuangusha, mradi ule haueleweki matumizi ya fedha zile. Ndugu zangu, narudia, nimeumia sana, lakini nawapongeza wakimbiza Mwenge na hasa kiongozi wa Mwenge kwa kuchukua hatua pale pale. Tunawashukuru sana na washukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Tabora. Ile hospitali ya wilaya tunahitaji na tunahitaji ifanye kazi haraka, lakini nina imani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kasi aliyoanza nayo, akisikia ripoti kama ya leo, ndugu zangu wataalamu, acheni makijidai, shirikisheni watu wa chini katika kazi zenu, ili la leo lisingetupata. Lakini kwa kuwa TAKUKURU wamepewa hiyo kazi, tuna imani kazi itafanyika na tuna imani ujenzi wetu wa hospitali utaenda vizuri.